Mara baada ya Rais Ibrahim Traore kuweza kutoa salamu za pole kwa nchi ya DRC Congo mara baada ya taarifa la shirika la afya duniani WHO, World Health Organization, limethibitisha kuwa watu 31 wamefariki dunia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC kutokana na mlipuko mpya wa virusi hatari vya Ebola, huku idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka. Na unaambiwa kwa mujibu wa taarifa ya WHO, hadi sasa jumla ya watu 48 wamethibitika kuambukizwa virusi hivyo tangu mlipuko huo kugunduliwa. Takwimu hizo zinaonyesha ongezeko la karibu mara mbili ya vifo ikilinganishwa na wiki iliyopita, hali inayozua hofu juu ya kasi ya kuenea kwa ugonjwa huo hatari. Mamlaka za afya nchini DRC kwa kushirikiana na wadau wa kimataifa zimeanza kuchukua hatua madhubuti za kudhibiti mlipuko huo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa umma juu ya kujikinga na maambukizi, ufuatiliaji wa karibu wa watu waliokaribiana na wagonjwa, pamoja na uanzishaji wa vituo maalum vya matibabu na utengaji wa wagonjwa. Aidha, kampeni ya chanjo kwa makundi yaliyo katika hatari zaidi imeanza kutekelezwa katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Ebola ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi na huenea kwa njia ya kugusana na majimaji ya mwili wa mtu aliyeambukizwa au aliyefariki kutokana na ugonjwa huo. Dalili kuu ni pamoja na homa kali, maumivu ya misuli, kuharisha, kutapika na wakati mwingine kutokwa na damu ndani au nje ya mwili. Sasa DRC imekuwa ikikumbwa na mlipuko mara kwa mara ya Ebola, ambapo mlipuko mkubwa wa mwaka 2022 uliua zaidi ya watu 50 kabla ya kudhibitiwa. WHO imeonya kuwa hali hiyo inaweza kuwa mbaya zaidi endapo hatua za haraka hazitachukuliwa na kuzitaka nchi jirani kuimarisha ukaguzi katika maeneo ya mipaka ili kudhibiti uwezekano wa kuenea kwa virusi hivyo nje ya DRC. Na huku tukiweza kumshukuru El Capitano Ibrahim Traore kuweza kutoa salamu za pole, ni kwa sababu anajali utu na anathamini wa Afrika, tena akiamini kwamba ushirikiano, umoja ndani ya bara la Afrika ndo jambo na msingi na nguzo kuu ya kuweza kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zinaweka uimara na maendeleo zaidi kuweza kuwepo ndani ya bara la Afrika. Hii ni Hatuboi Media, tukutane.